Karibu sana mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo kutokea hapa ndani ya Cawabe Media, Instagram, Facebook, Thread, X tunapatikana at Cawabe Media. Kwema?
Kwema shangu.
Shwari kabisa.
Shwari, Mungu asaidia.
Safi. Tuanze moja kwa moja kwenye tetesi za usajili ambapo inavyosemekana ni kwamba Stephane Aziz Ki kashindwa kule kwenye klabu ya Wydad Casablanca na inavyoongelewa ni kwamba atarudi katika viunga vya wananchi, nazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Na kwa jinsi ambavyo nilivyosoma baadhi ya taarifa za baadhi ya waandishi pia mitandaoni, wanasema kwamba ulikuwa ni mkataba tu wa muda mfupi wa Stephane Aziz Ki kwenda kule Wydad, na ilikuwa ni kwa ajili ya kombe la dunia. Kama akionyesha kiwango vizuri, basi aendelea kusalia kwenye ile club. Huenda kwa jinsi ambavyo tulivyomuona Stephane, kwa sababu hajacheza mechi nyingi za kombe la dunia na alikuwa anaingia sana sub, huenda ligi yetu ikawa bado sana kwenye anga zima la kutoa wachezaji ambao wakienda kwenye timu zingine wataonyesha kiwango kizuri.
Tuweza ukasema hiyo pia inachagiza, ila kitu kikubwa kwa Stephane Aziz Ki unaona anatoka hapa anaenda kujiunga na Wydad. Unaangalia hata jinsi fitness yake ilivyo, na kuja unaangalia alikuwa kama mwili wake kama umeongezeka hivi, fitness level yake ilikuwa iko high kidogo, unaangalia jinsi gani ambavyo alivyokuwa. Kwa hiyo unakuja kwanza unaangalia Stephane Aziz Ki anatoka hapa anaenda kujiunga na Wydad Casablanca. Unaangalia ni timu ambayo Wydad ni timu ambayo ilikuwa inafanya reshuffle ya kikosi chao, unajua wamepoteana kwenye misimu kadhaa, kwa hiyo waliingia sokoni kwa ajili ya kufanya maingizo mapya kwa kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kurudi kwenye soka la ushindani. Unakuja unaangalia namba ambayo anacheza Stephane Aziz Ki, obvious unakutana na watu takriban professional player watatu au wanne ambao wote wana experience ya kutosha. Unaangalia hata waliotoka ligi zenye ushindani, unakuja unaangalia kwa Stephane Aziz Ki ametoka Young Africans, pengine ligi yetu na ligi ya Morocco, pengine unakuja unaangalia ni vitu viwili tofauti. Unaangalia Wydad jinsi gani walivyo, hata unaangalia baadhi ya wachezaji jinsi walivyo. Kwa hiyo unakuja unaangalia vitu vyote hivyo kwa Stephane Aziz Ki ilikuwa inamlazimu afanye mara nne zaidi alivyokuwa ASEC Mimosas, sio Young Africans. Manake Young Africans pengine alikuwa apate ushindani wa asilimia kubwa. Unakuja unaangalia hata ligi yetu pengine ilikuwa haina ushindani wa kiasi hicho kumfanya Stephane Aziz Ki abidiike zaidi na zaidi. Kadri siku inavyozidi kwenda, unamwona Stephane Aziz Ki anakuwa anacheza nomo, hana ile hajitumi sana uwanjani, so kama kutokana na timu ambazo anakutana nazo na ligi yetu ambayo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwangu mimi unakuja unaangalia kitu ambacho kilimpelekea Stephane Aziz Ki afeli ni ligi yetu sisi bado hatuna ushindani wa kiasi kikubwa kwenda kumtoa mchezaji kumpeleka kwenye virabu vikubwa hususan kama Afrika kama Wydad Casablanca ambao sasa hivi inajitafuta kwa asilimia kubwa kurudi kwenye ligi zake, kurudi kwenye ubora wao. Ndio maana hata lishafu ilikuwa kwa asilimia kubwa. Unaangalia mkataba alioingia naye Stephane Aziz Ki ni mkataba wa mwaka mmoja ambao ule mkataba ulikuwa na vipengele kumlazimu kama Stephane Aziz Ki akionyesha kiwango bora zaidi na zaidi, ule mkataba ambao wamesaini akionyesha kiwango bora ulikuwa una wigo mpana wa kumuongezea kandarasi nyingine kwenye klabu ya Wydad. Umeona haikufanya hivyo, project hiyo imefeli kwa Stephane Aziz Ki, na hata pia mwalimu ambaye alikuwepo alimtaka Stephane Aziz Ki, sasa hivi hayupo. Mwalimu mpya inakuwa ngumu sana kumkubali Stephane Aziz Ki namna uchezaji wao wanavyocheza. Tunaangalia kwenye virabu, kombe la dunia virabu, Stephane Aziz Ki alivyokuwa anapata nafasi dakika 87, mchezaji dakika kama 5 10 kwenda kuonesha kitu kile inakuwa ngumu. Kwa hiyo mchezaji anahitaji consistency mechi na mechi ili aweze kuonesha kitu, ila kwa Stephane Aziz Ki hizo mimi sijaziona. Kwa hiyo kwangu mimi Stephane Aziz Ki na Wydad ni bado. Kwa hiyo kikubwa tu tuone jinsi gani ambavyo ataweza kufanya ili aweze kujiweka kwenye ile soka la ushindani ili aweze kufikia malengo na hata aweze kwenda kudominate baadhi ya virabu vyenye ushindani.
Mchezaji ambaye alifanikiwa akatoka hapa Bongo kwenda nje ya nchi na akafanya vizuri pia, Mbwana Samatta pia ni miongoni mwao kwenda TP Mazembe alipotoka Simba, lakini pia hata Fiston Kalala Mayele alipotoka Young Africans kwenda Pyramid mpaka sasa hivi anawasha. Huwa tunapata wachezaji sana wachache sana kwenye misimu ambao wakitoka hapa kwenye vilabu vyetu wanaenda nje kufanya vizuri. Hii inatokana pengine labda na uwezo binafsi wa mchezaji kuliko ligi ambayo aliyotoka, nazungumzia ligi yetu.
Yeah, kuna uwezo binafsi wa mchezaji na pia vile vile na ligi. Ukiwa kuzungumzia kwenye uwezo binafsi wa mchezaji na unambeba asilimia kubwa, manake akiwa ile ana individual abilities for some time inambeba kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo unakuja unaangalia hata Stephane Aziz Ki jinsi alivyo, unakuja unamwangalia Fiston Kalala Mayele, kiwango ambacho alichokionyesha alivyokuwa na Young Africans, alichukua tuzo ya top scorer wa CAF Confederation alivyokuwa na Young Africans, unaona ameenda amekutana na Pyramid. Kwa hiyo unakuja unaangalia individual ability ya mchezaji pengine inambeba kwenye nyakati ngumu kama zile, na kwenye pressure kubwa, na kwenye vilabu vikubwa ambavyo vinahitaji wewe uvipe kitu kwa muda ambao utakuwa umesajiliwa, muda ule ule inahitaji uingie na uweze kuclick kwenye mifumo yao. Kwa hiyo unakuja unaangalia kwa Fiston Kalala Mayele na Mbwana Samatta, pengine ni vipaji na jitihada na nia na malengo kwa asilimia kubwa ndo viliwezesha kuwafikisha hapo alikofika. Unaangalia Fiston Kalala Mayele mpaka sasa hivi anavimbia Pyramid, waongeze mkataba kutokana na zile ofa ambazo alizozitaka, na pia vile vile hata maslahi yaongezeke kwa Fiston Kalala Mayele. Hiyo inatokana na kiwango cha mchezaji kama mchezaji na jitihada za kujituma na kujua anataka nini kwenye ligi husika. Kwa hiyo mimi naamini katika kipaji na hata sio kipaji, kipaji na kipaji pia kwenye mazoezi. Unajua kipaji na mazoezi na jitihada, pengine hivyo ni vitu vitatu ambavyo vitaweza kufanya mchezaji awe kwenye kiwango bora sana na azidi kuwa na consistency ya kufanya vizuri. Kama ukiona kipaji hauna jitihada na mazoezi itakuwa nothing. Kama una kipaji ufanye mazoezi ni nothing. Kwa hiyo hivyo vyote vitu vinashabihiana, ndio maana hata wachezaji ambao wanaofanya vizuri unakuja unawaangalia kwa wana kipaji pia wana jitihada na malengo pia mazoezi kwa asilimia kubwa. Unakuja unaangalia watu ambao wamesha advance kwenye soka ulimwenguni, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi ambao wamekuwa kwenye ushindani mpaka leo hii wanaimbwa, unaona, ila bado wana mazoezi, wana jitihada, unaona kitu gani ambacho wanaweza kufanya. Kwa hiyo kipaji cha kwanza kinabeba, kingine jitihada.
Sawa, Stephane Aziz Ki anarudi Dar es Salaam Young Africans kwa taarifa zinavyosema. Young Africans bado walikuwa na uhitaji na Stephane Aziz Ki.
Kwa eneo lake Young Africans bado wanahitaji na Stephane Aziz Ki kutokana na namna style yake ambao wanaocheza. Unakuja unaangalia mwalimu ambao aliopita leo kwa Young Africans, Hamduni leo kwa anamtumia Mudathir Yahya Basa namba 10, unaona kitu gani ambacho alichokuwa na ofa. Unakuja unaangalia kitu ambacho alichokuwa na ofa Mudathir Yahya Basi na alichokuwa na ofa Stephane Aziz Ki ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo Young Africans mpaka sasa bado ana uhitaji mkubwa sana Stephane Aziz Ki kutokana na kile kitu ambacho anachokiofa kwenye eneo la kiungo, kwa eneo la kiungo mshambuliaji, hususan as number 10 creator. Wanahitaji mtu ambaye ana creator high sing capacity. Stephane Aziz Ki ana high sing capacity. Unaangalia jinsi gani ambavyo anavyoweza kutengeneza nafasi kwa washambuliaji wake. Unaangalia kwenye mechi kadhaa hivi Young Africans wamemkosa, amekuwa akistruggle mtu ambaye anaweza kuwatengenezea nafasi ya striker na kutia kambani. Kwa hiyo kwa Young Africans bado wanamhitaji Stephane Aziz Ki, ila akipata mtu mbadala zaidi itakuwa bora sana kuja kumpa changamoto Stephane Aziz Ki, manake sasa hivi Stephane Aziz Ki yeye anakuwa ni kama regular starter kwenye coach ya Young Africans ambaye panga pangua hawezi akakosa, yani kwenye ile regular starter Young Africans hawezi akakosa kuanza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameshajihakikishia namba, kwa hiyo hata namna uchezaji wake unamwona sasa hivi Stephane Aziz Ki kuna vitu kapunguza, ila akipata mtu ambaye akaa nje akawa anashabiana uwezo wa asilimia kubwa, pengine itamchagiza kurudi yule Stefan wa ASEC Mimosas.
Sawa, burudani kabisa ilikuwa ni Cawabe Media, tukiwa kwenye uchambuzi kabisa juu ya mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye alikuwa anakipiga kule Wydad, na tunajua kwamba alienda kule Wydad alisajiliwa, lakini taarifa zinavyosema kwamba huenda Stefani akarudi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Threads, X. Tunapatikana at Cawabe Media. Bye bye.